Hivyo nataka kukuambia jambo moja ili niapatie Baba Jerry. Nataka kukuambia kuna mambo nne. Bwana asifiwe. Nani anajua penseli? Ah, nyinyi wote mnajua penseli? Hiyo penseli ziko na kitu ingine inakuwaga ndani. Bwana asifiwe. Na ile kitu muhimu ni ile kitu iko ndani. Ni kwa sababu hiyo ndio inaandika. Haleluya. Bwana asifiwe. Na wakati inaandika zinaisha. Inasongwa. Haleluya. Yaani kaka kwenda kwa kusongwa. Haleluya. Kwa hivyo uko mahali hapa, wewe ni kama penseli. Bwana asifiwe. Kile kiko ndani yako, hiyo ndio iko na faida. Bwana asifiwe. Hiyo kitu iko ndani yako, hiyo inafanya uandike, hiyo ndio iko na faida. Kwa hivyo ujue ya kwamba ile kitu iko ndani yako, ile unasikia, hiyo ndio iko na faida katika jina la Yesu. Na umekuja hapa katika shule ili usongwe. Kagwira gũcoka nĩtimo. Haleluya. Ukisongwa ndio utakuwa kitu ya maana. Bwana asifiwe. Ukubali kusongwa na mwalimu, kwa sababu kusongwa ni mambo mengi. Kuna kupigwa kwa sababu wewe unakataa kufanya vile mwalimu alisema. Ukipatiwa homework hufanyi. Bwana asifiwe. Wengine Jumamosi badala ya kufanya kazi wanazurura huko Kihingo, wengine wako night shift, si ndio? Lakini ukitaka kuwa kitu ya faida lazima ukubali kusoma. Hata katika nyumbani lazima upigwe. Haleluya.
Amen.
Sisi tulikuwa tunapigwa shule, wacha nikwambie. Tulipigwa hata vile mtu hakukuwa kanasikia kama mimi, alipigwa mpaka akajua kusoma. Unasikia? Kwa hivyo ukitaka kukaa vizuri, lazima utafanya nini? Kitu ya pili, Bwana asifiwe. Ulinde ile kitu iko ndani ya moyo wako. Haleluya. Biblia inasema katika Methali 4, linda moyo wako kuliko chochote unacholinda. Bwana asifiwe. Ũgitagĩre ngoro yaku gũkĩra kĩrĩa gĩothe wĩkaga atĩa. Na wenda gũtuĩka, ukiwa unataka kuwa mtu mzuri, lazima ukubali mambo yote. Bwana asifiwe. Sisi watoto wetu wakati tulikuwa tunasomesha, mimi nimelea watu. Hii shule ni sisi tulijenga hapa. Nyinyi wengine hawatamkujulikana mtakuja duniani. Bwana asifiwe. Hii shule ni sisi tulijenga hii nini. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu